Yesu Kristo. Mnamfahamu paroko wenu? Eh? Mnayo paroko? Ila mna mapadre eh? Kwa hiyo sasa hatua inayofuata ni hatua ya kumtambulisha paroko wenu kwenu. Wengine macho yao yanaanza kuangalia mapadri wawili hawa walio mbele hapa, lakini askofu mkuu anaweza kumtambulisha yoyote yule, sio lazima wawe hawa. Kwa hiyo anaweza kawa ameshasafiri, hayupo hapa, hapo akasema kwamba huyu ndiye atakayekuwa paroko katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti, akamweka kati yenu, na hao wakafanya kazi kwa niaba mpaka atakaporudi hapa. Kwa sababu watu wengine wanaweza kufikiri kwamba askofu mkuu ameshatuletea paroko tayari, kumbe bado. Leo ndipo mtakapomtambua paroko wenu. Sawa jamani? Kwa sasa tuna hatua inayofuata ni kumtambulisha paroko. Alafu akishatambulishwa atasimikwa rasmi kuwa mchungaji ambaye anafanya kazi kwa niaba ya mchungaji mkuu wa jimbo kuu la Dar es Salaam, Mwasha Baba Askofu Mkuu nani? Anafanya kazi kwa niaba yake. Manake paroko mkuu ni nani? Ni askofu mkuu. Hizi zote ni parokia zake, sawa jamani? Sasa napomweka hapa, huyo anafanya kazi kwa niaba yake. Ndio maana Waingereza wanaongelea accountability, manake anawajibika wapi? Anawajibika kwa askofu mkuu. Yeye kama akiteuliwa kati ya hawa au akiwa ni mtawa Mfransiskani huyo, hata alikokuwa amepata upadre aliambiwaje? Yaani swali, kuna swali naulizwa wakati anapadilishwa, waahidi utii kwa askofu wako na mkuu wako wa shirika, kwa sababu ni mtawa eh. Kwa upande mmoja kuna mkuu wa shirika, upande mwingine kuna askofu wake. Sasa anaposema askofu wake, hawamtaji kwamba ni nani huyo askofu wake, kwa sababu yeye kama misionari leo yuko hapa, kesho yuko Rwanda, kesho yuko Malawi, mara Uganda, mara wapi. Kwa atakapofika pale atamkuta askofu. Kwa swali lake litakalokuwa linaendelea kichwani mwake, wamtii askofu wako na mkuu wako wa shirika. Mkuu wako wa shirika umemtii, amekuleta Uganda. Umefika Uganda, ukafika katika jimbo fulani. Sasa unamtii askofu wako wa jimbo hilo ulipopelekwa kufanya kazi? Alisema ndio, tena kwa sauti kubwa. Kwa hiyo sasa ndio anatimia sasa. Huyo kama mtawa amefika, analetwa katika parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti. Atafanya kazi katika parokia hii akifuata maelekezo anayopewa na Mwashamu Baba Askofu Mkuu. Sawa jamani? Kwa aweza kafanya anavyotaka. Maana wakati fulani anaweza kawa labda ametoka Zambia, ametoka si wapi, akatoka na ya Zambia na Malawi anakuja kuyafanya hapa. Pana. Na vile angalie, asome alama za nyakati, aangalie hivi jimbo kuu la Dar es Salaam wana miko ipi, wana mila ipi, afuate hiyo. Sawa jamani? Sasa ndio inayokuwa sasa inafuata sasa kumtambulisha. Tumsifu Yesu Kristo. Waamini wapendwa, askofu wetu mkuu Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi Amemteua Mheshimiwa Padre Demiano Twinomuhangi kuwa paroko mpya wa parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mvuti. Nami ninayo furaha kumtambulisha kwenu wanaparokia Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Mvuti. Anaitwa nani? Nani? Damiano, Demiano. Bwana wewe ni Demiano, Damiano. Demia. Kwani sio Damiano. De. Hilo la pili si kama mnalifahamu. Twinomuhangi. Ehe, ngaje pale inabidi asema OFM. Mnaelewa maana yake? OFM. Mmekaa miaka yote ya mamjui. Huu ni mwaka wa pili na nusu, eh? Si ndio hivyo? Kwa hiyo askofu mkuu amemteua mtu huyu. Sawa jamani? Awe paroko wenu, sio? Kwa hiyo kama ameteuliwa kwa paroko wenu, mna wajibu mkubwa sana kwake, sawa eh? Yeye angekuwa anatoa hotuba, angechukua njia ya Mtakatifu Agustino. Angesema kwa ajili yenu nimeteuliwa na Mwasha Baba Askofu Mkuu kuwa paroko wenu. Pamoja nanyi wanamvuti Mtakatifu Yosefu fanya kazi, pamoja na ninyi mimi ni Mkristo, si ndio hivi? Kwa hiyo ukiangalia hiyo kwa upande mwingine, akisema pamoja na ninyi mimi ni Mkristo, maana yake ninyi kama ninyi pamoja naye ni Mkristo, kwa hiyo kwake ninyi ni nani? Wazazi. Nani? Kama yeye pamoja na ninyi ni Mkristo, maana yake ninyi ni kwa, mtahakikisha kwamba anakula vizuri, mtahakikisha kwamba anavaa vizuri. Akivaa kama omba omba tutashangaa, tutawacheka wanamvuti. Akivaa kama omba omba eh. Sasa wanamvuti vipi sasa? Mbona hakuna tofauti na wale wa vijiweni kule? Alafu pamoja na hayo mtahakikisha kabisa kwamba hapati BP wala ugonjwa wa moyo wala vidonda vya tumbo. Kwa maneno mengine, pamoja na ninyi mtashirikiana vizuri, mtafanya kazi vizuri, mtasikiliza. Tena kwa upande mwingine anasema kwa ajili yenu mimi ni paroko wenu. Anapokuwa paroko wenu anakuwa nani jamani? Ni baba yenu. Kwa hiyo ninyi ni watoto wenu, ninyi ni baba yao, ninyi ni wazazi wake kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine yeye ni baba, ni wazazi wake, lakini vile vile ni baba yenu. Kakikalia kiti cha kibaba, akaanza kuwaelezea na kuwafundisha, kuwatakatifuza na vile vile kuwaongoza. Hamna budi kusikiliza, hamna budi kutii, kufuata maelekezo anayowapa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Sawa jamani? Ndio maelezo. Maana na yeye anapata maelezo kwa askofu mkuu. Na sasa anapowaelekeza sasa amezidi. Amezidi nini? Kwani amezidi, kuna kuzidi inakuwa kama wewe unajenga nyumba kazidisha alafu upunguze au? Hapana. Kwa hiyo lazima afanye hiyo. Kwa hiyo huyu paroko wenu Padre Damian Twinomuhangi, mshirikiane naye vizuri, muishi naye vizuri, muhakikishe kwamba anapata mahitaji yote vizuri, anajisikia nyumbani, ninyi kama wazazi wake. Sawa jamani? Mnaongozana kwenda kwa Mungu, kwa mchungaji Mwema aliyekuwa tutangulia yeye. Sawa jamani? Na mimi ninayeongea ni mwakilishi wa askofu mkuu. Sawa jamani? Amenituma niweze kuwatangazia haya habari njema. Hii ni habari njema, sawa jamani? Ndiye amenituma sasa niwatangazia. Kwa hiyo mnamfahamu paroko wenu, sawa eh? Padre Demiano.